The real one, huh? Eh? Because you really need a trauma, huh? I'm gonna give you a real trauma. Because now you're trying. Kimambo anadai kodi yake, mpelekee kodi yake, usijifanye muunguzo ukweti. Eti nimeunguza vitu. Ungenipa kwanza muda kidogo ili nilipie, nifanye furniture afu nitalipa kodi. Muongo, ashindi kuwasha karatasi la limu ndani ili tu moshi utoke nje aonewe huruma. Ogopa sana watu wanaoishi kwa kutaka kuonea huruma. Wewe uonee huruma, fanya kazi wewe. Tuwaonee huruma ombaomba, tuwaonee huruma maskini, tuwaonee huruma ushelodi, tuwaonee huruma yatima. Na wewe ambaye jizere dola 2,500 per month. Ah bro, I'm sorry. Please leave my name on your mouth. Alafu vita unaiweza. Tumalizane. Kama nilivyoongea siku hizi watu
Bure.
Leave my name on your mouth. Alafu vita unaiweza. Tumalizane. Kama nilivyoongea siku hizi watu na class na level yangu. Unajua mimi muda wa kutype type kama wewe kuingia live alafu sura sionyeshi. Watu wanashindwa kuelewa unaongelea nini. Njoo live, show your face kwanza. Sio bora mimi najiedit kunuka. Mm. Mwenzangu kunuka utanawa. Wewe hiyo sura hata ukinawa mara sita baby. Mm. Si ndio? Haya sawa unanuka. Utachukua vipipi, utachukua Dettol, utachukua perfume. Haya sura utaitia nini hiyo? Beauty Plus utembei nayo mkononi. Oh, jamani, bora kunuka kuliko kuwa na sura personal. Sura yako iko tu personal kama mwalamia wa kivita. Mimi siwezi. Yaani sura yako unaijua wewe tu na Mungu wako. Sisi wengine wote hatuijui. Hatuijui. Nani anaijua? Anaijua aseme. Nani anaijua? Nani anaijua? Alafu sasa unavutishana tishana maisha ya Dar es Salaam ya kufumbana midomo. Kuna gigi mnaye kichwani. Naomba niwaahidi hivi. Yaani malalamiko yenu nimeyapata, sitobadilika kamwe. Malalamiko yenu yameshanifikia. Sijui nitamnyoosha, nitamuelekeza bwana, hataelekezeka hata kidogo huyu. Yaani malalamiko yote yamefika, lakini wewe safari lazima nikuonyeshe kabisa kuna watoto wadogo wanakuzidi. Unajua nakuzidi. Yote tisa, mwanangu mimi kakataliwa, wewe umekataliwa na mume baby. Mume kaenda kule hana mwaka, kabaluza mitoto mizuri, ngombe meupe. Yule kaka handsome wewe. Ah, oya mzuri mrefu. Anasema basi tu ndio hivyo bwana wewe watu tu. Kashaoa. Ila Abdulrazaki, ah bwana wewe Mungu kiboko wewe. Ah bwana Abdulrazaki anabaluza bwana wewe. Ah. Bwana hata mimi ningemwacha bwana Abdulrazaki kila kijana wewe anaona ili jinamizi. Wewe unazalilisha tu, unaogopa kudhalilishwa, utadhalilika tu. When you try to bully people they bully you back. Labda una bulugi usiojua kubulu. Mimi bulu bulu mwenyewe bulu le ng'ombe. Baby bull mwenye utaulasi wangu. Ha. Hivi kwanza birthday yako unaikumbuka? Maana ushindi kuzaliwa kesho asubuhi wewe. Maana kuna muda alikuwa eti kataa na mimi siku moja. Yaani huyu anapenda kujishindanisha na mimi, wewe unashindana na mimi. I have a sexy body, I have a beautiful face without any makeup. My hair is very nyigu lakini at least I can come live with it. Bro, unavaa wigi humu na miwani kama tunaongea na ninja. Are you ninja? Are you ninja? Are you jambazi? Be please find better, find better for me. Find better. Unataka kugombana na mimi? Find better glasses, find good makeup artist, find dental. Dental. Umeona meno? Haya meno mimi nimeweka, wanapanga, wanapangilia. Haya ni makosa ya wazazi wetu kutuweka mimeno imepandikizana, ila ukikua kuyaacha meno yamebebana kama vifusi ni makosa yako. Kapandikize meno. Usipandikize chuki, pandikiza meno. Utapandikiza meno, kafanya na hair plant ili mawigi usiavalie mbele sana, maana sisi tushakubaliana na makomo ya baba, umeelewa? Eti nataka kufanya surgery niwe na kabodi kama kagigi, kagigi shape, kagigi shape. Pale ulimwongelea nani? Babako mdogo. Kwa hiyo uongelee watu. Wewe ukitajwa jina lako unajikokota bipolar, anxiety, anxiety. Oh, diagnosis, diagnosis, the trauma, traumatize, kwenda huko. Kwenda huko mpumbavu mmoja. Sasa ulisema umetukana mwanzo. Mimi sasa hivi ndo nitakutukana. Alafu usiandike andike kama unaongea na mtoto wa miaka 2 wewe. Wewe usiandike kama unaongea na mtoto wa miaka 2, uongee na mtoto ambaye mdogo hapa. Mimi ni mtu mzima.
Na hicho kiti. Unajua wewe kwanza wewe ungedili na kwanza aliacha kazi, karudije kazini? Uache kazi unapakwenda. Uajiliwe hata na site wewe. Hata mtaani hapa kusema upewe kazi ya ulinzi uwezi. Sababu wewe uwezo kaamua kawafungia wote nje. Yaani ndo apewe mlinzi. Aweza akafunga geti naye akaondoka wote mkalala nje baby. So unajua mtu kama kichwa chake tayari unajua tunamjua. Ajali yake ya mwisho ile alopataga. Daktari alisema kabisa huku kuna muda kutakuwa kuna nyuzi and kuna upepo. So tunajua. Unakataa twende hospitali kabla ya mahakamani nikakupime. Kama uko sawa wewe akili. Muhimbili pale tu tukapime akili jamani. Si pale wanapima akili. Kama hujajikuta una akili 1% wewe. Mimi mwenyewe nina 2 at least. Wewe una asilimia theluthi. Huna. Hujui unachokifanya pia. Naomba nikusamee. Ila nikwambie kitu. Ungekuwa hutaki vita ungemweka mwanangu mbali na midomo yako na mityping yako. Na ungekuwa hutaki ungemweka baba mtoto wangu mbali na maisha yako. Yaani ungekuwa hutaki pia ungemtoa Lisa Lisa, maana Lisa Lisa ndo alikataliwa na bwana Stanford huko, mimi nikaja kuhadisiwa. Story imejirudia kwa mwanangu, wewe ni nani? Wewe ya kwako ambayo iko story ilonyooka, story yako uloitunga wewe ulioiandika kitabu iko wapi? Kwa nini unapenda ku na ukatoka hapo ukapost mimi ni public toilet na ukaandika ni choo kinachotumika na kwenye nini? Alisemaje? Kwenye mikusanyiko, daladala, sokoni, stendi. Si unakumbuka? Kwa hiyo ulomuita hapo, mbona mimi sinuni? Wewe unanuna nini? Wewe ina maana moyo wako tissue, kitu watone tu unakuwa wipes unaloa eh? Unaloa ndogo sana. Ukitaka kugombana na watu kama sisi, hakikisha daktari wako wa moyo yuko karibu. Therapist wako yuko kwenye simu. Alafu vidonge vyako vya ukichaa unakunywa huku unavitafuna, maana usitumie maji, utameza. Unahitaji ukitafune taratibu ili upate maneno yasikupatisha hasira. Sasa wewe, alafu nimechoka, acha kujiita diva, jiite Asha. Madiva they don't do this. Only divas in the world, shout out to divas, but you Asha. From today I call you Asha. Jina la dadangu wa kwanza, wewe Asha. Diva, diva gani wewe? Diva. Madiva kutokea kwanza kucha zao tu, unajua huyu diva. Nywele tu baby hair hii imekunjwa baby, unasema huyu diva. Diva siwe kale ni Bujulu akawe huyu. Ah jamani. Madiva wasafi, wewe eti unanuka nini? Diva. Wewe. Makeup ya kwanza yenyewe ni kulemba mimi kwenye maisha yako. Ugomvi wetu mimi na wewe unaujua. Haujaanza jana. Alafu sasa kwa polisi yupo utaniletea. Ma ushaniletea hadi kila wengine mpaka kwa marafiki zangu. Hivi unajua polisi uko wanatuma zamani na wanasheria kwa washikaji zangu. Sababu wenyewe bado wanakwambia huyu hayuna akili, kila mtu anampeleka polisi, yeye tuna kesi zake. Kwanza wewe una makesi mengi. Kabla hujanipeleka mimi na mimi naenda kumzinda yule anayekudai kodi, maana yule mwenye nyumba pia mishoga yake. Eh. Hata hajaungua moto, muongo anatafuta kuonea huruma, lipa kodi huko. Mimi sina hela ya kodi, kama tegemea huko kuna malipo. Mimi mnitie tu jela yangu, wa kunidhamini wapo kibao. Nikishindwa sana mtamfuata pale kakaangu Saidi Lugumi Masaki. Ila wewe utaenda. Kwanza nikwambie kitu, wewe unajifanya unaijua sheria. Ngoja nikukumbushe, juzi nimetoka kupostiwa hapa. Mimi mwenyewe mwenye mtoto siruhusiwi kumposti mwanangu kama serikali haijaamua. Wewe umeenda kunipostia mwanangu kakataliwa na maneno yamekutoka na unamuongelea mwanangu mtoto wa Tanzania. Wewe hiyo sheria yako uliitunga, yangu mimi nimeiokota eh. Wewe njoo taratibu wewe. Ah, ongea na mimi usiongee na mwanangu. Alafu ukiona kunywa maji. Una mate kama yangu, kunywa maji. Yaani usifikiri nitamuonyesha. Unamuonyesha nani wakati hutaki tu tukuone? Eti ana unajua hapo live wasemaje? Nitamuonyesha Gigy. Nionyeshe kwanza sura yako hapo. Tuone sura yako kwanza ndo tuone unaweza kunionyesha. Wewe mwenyewe hatukuoni, utamuonyeshaje mtu wakati wewe mwenyewe hatukuoni? Unaingia live hatukuoni, unasema utanionyesha, nionyesha nini mimi? Pua yako, matongotongo, kipilipili, manyonyo au nini? Eti ananitishia maisha, kumbe unaniogopa. Unaniogopa. Unakimbilia vyombo vya sheria, unataka ulindwe. Uonekane kama mimi ni nani? Kama mimi ni nini? Ni jasusi. Nitalika wewe bwana, hata unapokaa sijui na ninapajua pia baby. Hiyo nyumba mimi siwezi kukaa, si unajua? Nyumba ina magari mengi. Apartment. Kimambo, hebu njoo ni cheki mimi nimlipie kodi mwezi mmoja. Hizi stress hizi. Hizi stress Kimambo. Sio jana muita mwenye nyumba ya Diva. Kimambo, Kimambo, Kimambo. Hem, njoo nikupe hiyo hela. Njoo. Atachanganyikiwa huyu. Nasibu yuko Tanzania eh? Hayupo. Sa baby, ana madeni wewe dada, mimi namjua wewe. Kwanza Klaus kule, da Judith angesema hapa. Baby ni kiboko. Mpaka Soudy Brown alimkopa. Wakagombana na alikuwa mashoga. Yaani mimi baby dili na hawa, mimi nakufahamu wewe. Alafu mimi nakaaga tu kimya, alafu nina mafaili. Alafu katafuta watu muungane.
Mwaka jana, mwaka gani ule? Mwaka juzi, mwaka jana. Alimchukua yule dada aitwa muuza nguo yule. Alimchukua Nifa, akamchukua yule mwenye mapande sita, sijui ndo kina nani. Wakaanza kufanya interview, wananiongelea, nikawaendea viral. Sio shida zangu, acha kunifuatilia. Na kupeleka mahakamani. Mahakama. Wewe ushawahi kunipeleka mimi mahakamani? Kila siku mahakamani. Safari nataka twende mahakamani dadangu, akia Mungu, babangu kafa sitaki kumuona na nikataka ulivyosema. Twende. Wallahi niko tayari. Yaani kama ulivyosema mimi nataka wallahi, na pia nalamba hapa chini. Diva, twende mahakamani. Mimi nimekuchoka, nataka tukasome huko kwenye kizima. Nijue sura yako ni ipi. Ah ah. Tishana tishana unamtishana. Kwani mahakama ulisikia mahakama ni nini? Kwani wamewekewa nini panya pale wakalembao? Mahakama imewekwa sisi tukajue. Eh? Mahakama imewekwa tukajue sisi. Haki tuitambue, maana kuna muda vifungu tu vya sheria mtu uvijui na kazi ya kutoa, unatoa hukumu Instagram, unatoa toa tu hukumu Instagram, unalaumu laumu tu watu. Wewe unajipa mamlaka ya Mungu, wewe ni Mungu wewe. Umuogope hata Mungu wewe. Ah, asinichoshe. Haya, hii ya mwisho. Sasa hivi ukija naomba unifuate nilipo. Kuna cyber. Cyber ukimtrack mtu, mimi nishai kwenda kufuatilia, kuna simu niliibiwa. Ni 150,000 unalipa serikali, watu wanaingiza namba kwenye system watanipata. Defender ukiweka mafuta ukisema ili nipate haraka, sababu serikali haiwekewi mafuta. Wewe kaeke ya kwako sasa ili mnifuate nilipo. Usinichoshe mimi. Yaani vya kuhitajika Central, vya kuhitajika wapi? We mama, mimi sitokuja. Si unanijua? Siji. Nifate. Ah, unichoshe mimi nioshe hali na crown size eti. Kwanza gari unalo? Gari lako liko wapi? Huyo hana hata gari. Bishana bishana watu wenye magari, tuna majukumu ya mafuta kila siku sheli. Wewe unajua maana service, unajua mafuta ya engine shilingi ngapi? Usiku mzima umekaa unaongea ongea huko ngenge usielala. Kwanza unajua huyu apatagi usingizi, insomnia, kufanya kazi usiku mchezo. Usiku wake ni mchana. Mimi maja nimesemaje? Unatamani shepu yangu. Pastor Tony anapuliza gesi inajaa, atashinda kumpuliza Diva. Ajae apate shepu kagigi shepu. Eti shepu yake kama Kim Kardashian lakini anataka kagigi shepu. Pastor Tony jamani, kanisa lake liko wapi niende mimi nikamwombee. Apate kumpuliza yule. Au muke na kagigi shepu na wigi lake kabla shila kuoshia vyombo pale jikoni. Wewe anajua kununua mafuta. Ehe, nilivyotoka kufanya surgery alinipigia. Hello, umependeza mai. Nikamwambia asante. Na mimi tena hata ukija niambia asante. Ah, nakukubali sana Gigi ni mmoja. Nikamwambia shilingi ngapi baby? Nikamwambia almost everything. 15 million. Si unajua tena. Umefanya nini? Umefanya lipo? Umefanya tummy tuck? Nikamwambia mimi nimefanya nini? Vyote ila havijakaa kwa sababu daktari aliniambia ukitoka hapo usinywe pombe. Kwa sajali yangu mimi yayuka. Aamini. But you look very sexy. Haujaweka shape? Nikamwambia vyote niliweka vimea yayuka. Insiuka baby. Unajua mimi mtu ambaye ndio katoka nikaumwa. Maana ukitaka ukifanya surgery unabadilisha maisha. Pombe acha, sijui kuna vitu acha. Mimi ndugu yangu nikataze nini? Kwa sababu ya nini? Niwe na msabufa. Si kumsikiliza dokta. Vikayayuka kaona kwamba eti surgery shilingi ngapi? Wapo hapa Tanzania. Katoka hapo kaenda kufanya interview. Nataka kuona kagigi shape. Tena nilimwambia eti nikienda na hela ndogo wanaweza kunifanyia sponsor nikawatangaza. Na hata kama tangazo yako nawe. Eti atangazo kwa makalio. Wewe naye utatangazwa kwa
Bure mwapapati.